Labda pengine inaweza kuwa ni habari njema kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Chelsea, na hii ni mara baada ya kuwepo kwa taarifa kuwa timu yao kwa sasa inafuatilia kwa karibu kuhusiana na uwezekano wa kumpata Robert Lewandoski na kumuingiza katika kikosi chake. Taarifa hii inamaanisha kuwa Chelsea sasa wako tayari kuingilia dili baina ya Bayern Munich pamoja na klabu ya Barcelona ambayo imeonyesha nia ya wazi kabisa kwamba inamhitaji Lewandoski. Itakumbukwa kwa sasa taarifa zinasema kuwa Lewandoski anamaliza mkataba wake mwaka 2023 na imeripotiwa kwamba tayari amekwisha kuweka wazi kuwa hatohitaji tena kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu ya Bayern Munich ya taifa la Ujerumani. Na sasa ni kama dalili njema hivi za kuweza kumnasa kwa urahisi na kuweza kuongeza makali katika safu yao ya ushambuliaji. Hata hivyo, taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba klabu ya Chelsea ya nchini Uingereza nayo inaendelea kujipanga ili kuhakikisha kuwa inanasa saini ya mchezaji huyo hatari ili kuweza kuimarisha kikosi chake. Inaelezwa kwamba Chelsea imeendelea kumsaka mchezaji hatari ambaye anaweza kuziba pengo la Diego Costa ambaye aliondoka toka mwaka 2018 na kuelekea katika klabu ya Atletico Madrid, na imeelezwa kuwa mpaka hivi sasa bado pengo lake halikuwahi kuzibwa ipasavyo. Haya, hiyo ni vita sasa ya hao majabali wawili, yani Barcelona pamoja na Chelsea. Ni nani ambaye anakwenda kumnasa mchezaji huyu hatari kabisa ambaye amekuwa na mfululizo mzuri sana wa kucheka na nyavu akiwa na klabu ya Bayern Munich? Kwa wewe shabiki, ungependa kumuona anaelekea katika timu gani? Barcelona ama pengine aelekee Chelsea huko pia akalete changamoto? Sasa hiyo na kuachia wewe, weka komenti yako hapo chini na sisi pia tatufikia na tutaisoma. Mimi ni Harith Jaha.